Oh, oh, oh. Simba klabu kubwa barani Afrika, nafasi ya tano wanangu, hakika inatisha. Pinzani wanaona gele lingoma kwetu haina kwere, nachezaga mpira na sio segere, kwa Mkapa tokagi mtu nadhani unajua. Ukitaka kunijua muulize Mwarabu, damu yangu nyekundu, mi mshabiki wa Simba.
Ya bwana, hapa ni tawi la Simba duniani na tumekuja kuzungumza mengi, lakini kumbuka kwamba klabu ya soka ya Simba watakuwa dimbani siku ya kesho, mchezo wa raundi ya pili klabu bingwa barani Afrika. Tutazungumza na mwenyekiti wa tawi la Simba duniani Bwire Ismail Mustafa, namna ambavyo mechi itakavyokuwa, lakini pia namna ambavyo Simba wamejipanga na wanaiona wapi klabu ya soka ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wapo chini ya meneja mpya, lakini pia kocha aliyekuwa Simba Fadlu aliondoka. Kwa hiyo tutazungumza mengi kuhusiana na namna ambavyo Simba wamejipanga, lakini pia namna ambavyo wenyewe kama tawi la Simba duniani wanaitazama mechi kwa siku ya kesho. Mimi naitwa Godson Jackson. Hapa ni tawi la Simba duniani kama ambavyo unavyoona. Sisi tunaenda kupiga story mbili tatu na mwenyekiti, lakini pia kutakuwa na wadau mbalimbali wa tawi la Simba duniani. Tutazungumza mengi, lakini ishu kubwa zaidi ni kwamba pia hapa Simba duniani kuna mwanamuziki, wana mwanamuziki wao. Sasa pia tutapiga naye story, tutasikiliza pia ngoma yake tuweze kuona namna ambavyo mambo yalivyo na namna ambavyo mambo yanavyokwenda. Basi twende sawa, twende pamoja tuweze kuzungumza yale mengi ya kimichezo. Hapa ni tawi la Simba duniani. Mimi ni Godson Jackson na tutazungumza mengi zaidi na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Bwana, nipo na Bwire kama alivyokuambia, hapa ni Simba duniani. Nipo na mwenyekiti hapa, lakini pia nipo na mwanamuziki. Wanamuita nani mwanamuziki Bwire bwana?
Ya, atajitambulisha. Sitaki niwahi kwanza kumtambulisha, lakini mimi naamini ya kwamba yeye atajitambulisha kwa sababu ni vijana wa Simba Sport Club na pia ni mwana Simba duniani na anafanya kazi yake ya kimziki. Kwa hiyo sisi kama tawi lazima tumpe support ya kwamba kijana anataka afanye kazi kwa ajili ya jamii nzima ya Simba Sport Club. Kwa hiyo sisi hatuna hiana, na ndio maana kama tawi la Simba duniani tumeamua kwamba kijana aweke vitu vyake viweze kwenda mbele zaidi, ndugu yangu.
Na vitu vimenyoka hivyo.
Ya, vitu vimenyooka. Naamini ya kwamba ni mwanzo anaanza, lakini naamini ataendelea kufanya vitu vikubwa zaidi ili wana Simba wawe wanaburudika. Na goma lake juzi kati, kipindi tunaenda zetu kule Simba Day, watu walikuwa wanaruka ndani ya gari, na siku ile tumeenda zetu Monduli, watu waliruka ndani ya gari. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kadri atakavyoendelea atajenga confidence na atajielewa na atatambua ya kwamba familia yake inahitaji nini. Kwa hiyo atafanya makubwa zaidi na watu wampe sikio. Yeah.
Bwana sawa, kabla hatujaja kuzungumza na Mwamba hapa bwana, kesho Simba dhidi ya Nsingizini, na kikubwa zaidi mpo chini ya meneja mpya, lakini pia Fadlu ambaye aliwapa mafanikio makubwa msimu uliopita ndio hivyo hayupo. Kwa kesho tutazame mechi aina gani wewe kama mwenyekiti wa Simba duniani?
Ya kwanza, hii ni mechi ambayo huwezi ukaenda kwamba ukajigarantia kwamba ni mechi rahisi. Hii mechi sio rahisi kwa sababu hawa Eswatini hawa Nsingizini ni timu ambazo unakuta zinakuja kutaka kutafuta thamani yake. Ya maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wao wakifungwa na Simba ni sherehe, wakipata ushindi ni sherehe. Sasa ukikutana na timu za namna hiyo, ni timu ambazo zinakuja kuwa na ugumu zaidi ndani ya mchezo. Kwa sababu gani? Kila mchezaji wa Nsingizini anaamini kabisa ya kwamba akionekana kwenye huo mchezo akifanya vizuri dhidi ya Simba, basi tayari ni sehemu yake, ni fursa kwa ajili ya kupata malisho maeneo mengine. Kwa hiyo mchezaji wake, hawa wachezaji hawatakuwa na mbinu sana za kocha, labda kocha ataongea nao muda mwingi, hapana. Yaani mchezaji mwenyewe tu tayari kashajihamasisha kabla hata ya kocha wao kuwahamasisha. Sasa lazima wakupe mchezo mgumu sana sana. Kwa hiyo tusitegemea kwamba tuna mchezo rahisi, ni mchezo mgumu ambao tutaushinda kwa mmoja wetu na ushirikiano na mbinu na benchi la ufundi lote la Simba Sport Club pamoja na viongozi kuweka nguvu zao kwa pamoja, na tusifikirie ya kwamba ni mechi rahisi hata kidogo, ndugu yangu.
Bwana sawa, nyinyi ni tawi la Simba duniani na tuko hapa, wewe ni mwenyekiti. Vipi wanachama wako wamejipanga vipi? Na nyinyi kama Simba duniani Mmejipanga vipi? Maana tunakumbuka misimu iliyopita, msimu jana, msimu juzi, misimu yote hiyo huwa mnaangalia sehemu moja kama Simba Duniani, na tunakuja hapa tunaangalia mbungi kweli kweli. Kwa mechi ya kesho vipi?
Ya mechi ya kesho nadhani tuna utaratibu wetu na utaratibu ni mzuri tu ya kwamba utakuwepo kwa ajili ya kuangalia mechi ya pamoja wana Simba Duniani kwa ajili ya kusapoti timu yetu, na tukiwa tunaangalia ni kitu gani ambacho tunaenda nacho kwenye msimu huu. Na pia sisi kama tawi la Simba Duniani ni familia ya Simba kwa muda wote, sisi ni kuweka mikakati kwa ajili ya kusapoti Simba. Hii mechi ni ya away. Nadhani kurudi hapa nyumbani tuna mipango pia kwamba lazima kuna watu lazima waende kuisapoti timu inaporudi Benjamin Mkapa, ili tukifuzu kuingia makundi basi na sisi tuwe ni moja ya historia ya timu yetu ya kwamba tuliweza kwenda kuipeleka makundi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri na mikakati iko vizuri na mipango yote iko vizuri, na sisi kama tawi la Simba Duniani tunafanya mambo makubwa makubwa ya kidunia dunia. Huwa hatupendi kufanya vitu kwa kuiga, lakini tunafanya mambo makubwa ili watu wajue kwamba kweli ni tawi la Simba Duniani.
Na mapokeo ya meneja yenu mpya mliyapokeaje?
Ya, kwanza yule ni meneja wa boli, yani meneja wa boli ambaye sisi tunaamini ya kwamba akiwepo pale Msimbazi sisi tutaenda kufanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi. Kikubwa ni ushirikiano wa wanasimba kumpatia meneja na benchi lake lote la ufundi pasina iana, pasina kinyongo chochote, kwa sababu yeye mwenyewe hawezi kuleta mafanikio ndani ya Simba, bali kwa mshikamano na nguvu ya pamoja ndio inayoweza kuenda kuleta mafanikio. Kwa hiyo sisi tumempa yeye timu, aliyeondoka Fadlu pia tulimpa support kama huyu tutakavyompa support. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuvizingatie. Kwa hiyo mwana Simba yote asikae tu akajua kwamba tayari tumempa meneja timu basi kila kitu kimeisha. Hapana. Support ya wana Simba kuwa nyuma ya timu yao itasababisha kuleta mafanikio chanya ndani ya kiwanja na nje ya uwanja, na tutaweza kupiga hatua kubwa kwenda mbele zaidi.
Bwana sawa, na kumekuwa na maneno maneno fulani hivi ya mashabiki wa Simba bwana, sijui kocha sijui nini, wachezaji wanacheza kama wachezi vipi, unawaambia nini?
Ya ambaye anasema kocha wachezi ama wanacheza, mimi nadhani kikubwa yeye alete timu yake uwanjani. Alafu baada ya timu yake kupata matokeo dhidi ya Simba ndio atuambia kwamba yeye anaionaje Simba Sport Club. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kila mtu lazima aongee la kwake, kwa sababu wote tunakuwa na mitazamo tofauti, wote hatuwezi kuwa na mtazamo mmoja. Na lakini kikubwa unapokuwa unataka kuoji mtu ya kwamba wewe hujafanya hivi ndani ya Simba, basi na wewe pia mwenyewe ujifanyia assessment ya kwamba na mimi ninasaidiaje Simba Sport Club mpaka kufika hapo ilipo. Tumekuwa na kariba ya kwamba kuna muda tunaweza kuwa tunaraumiana, aidha tunawapoteza watu mahiri au tunawapoteza watu shupavu ndani ya Simba Sport Club, kwa sababu unapokuwa unalaumiwa zaidi wanakwambia kwamba inaweza kukujengea kaliba ya nani, wanakwambia ya kiburi. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta mtu afanyi kazi anasema hata kama nikifanya zuri ninaweza karaumiwa, nikifanya baya naweza nikaraumiwa. Kwa hiyo haina haja, acha iwe hivyo hivyo, acha nyeshe tuone panapovuja. Lakini kikubwa mimi ni waase wana Simba ya kwamba mapungufu ya ndani kwetu tuyamalizie ndani, na mambo mengine yote labda unayemfuata mfate kamshauri kwa busara. Nadhani ya kwamba anaweza akabadilika ama akawa ni mmoja miongoni mwa watu bora kama wewe unavyotaka. Aidha muombee dua kwa Mwenyezi Mungu aweze kubadilika ili awe kama wewe unavyotaka ya kwamba iwe hivyo. Kwa hiyo tusipende tu kuijaji timu yetu pale inapokuwa labda imekuwa na vitu ambavyo labda umeviona vimeenda ndivyo sivyo, lakini tujikite sana kwenye kufanya kazi na kuisaidia timu ili iweze kuwa bora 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 zaidi kabisa.
Bwana sawa, na kuna mwanamuziki wako hapa kidogo, mimi nitafanya naye ka interview alafu tutasikiliza kanyimbo kake. Mambo fresh hapo, unanipa ruksa?
Ya hapo mimi nakupa ruksa ya fanya naye interview, ni kijana wetu na tulikuwa naye kwenye mambo mbalimbali ya Simba. Simba Day nilikuwa naye kule, nilikuwa naye kule Monduli. Ya, kwa hiyo ni kijana wetu ambaye pia anajali jamii. Kwa hiyo ni vijana ambao mimi napenda nikiwa nao kwenye majukumu, kwenye mambo lolote, ili kuisongesha Simba duniani na pia Simba Sport Club kwa ujumla. Kwa hiyo naamini ya kwamba nyimbo yake wana Simba wataipokea na wataishi nayo. Ya.
Bwana sawa kabisa. Bwana uko fresh?
Niko fresh kabisa.
Bwana mambo yanaenda.
Mambo yanaenda kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Hamisi.
Wewe ni mwana Simba duniani.
Ndio.
Na umetinga na uzi wa Simba kabisa.
Kabisa kabisa.
Sasa huo uzi unatakiwa uonekane vizuri bwana, au swaga fulani hivi.
Ya kabisa.
Bwana we ni mwanamuziki pia.
Ndio.
Na wimbo wako vipi, unaitwaje na ulikuwa Simba Day kumbe?
Ndio, nilikuwepo Simba Day na nimefanya promotion nyingi nyingi za hizo nyimbo, lakini nyimbo ni nzuri. Nyimbo nzuri inavutia na itawavutia pia mashabiki wa Simba.
Na unaitwaje wimbo huu?
Huu wimbo unaitwa Tanzania nchi yangu, Simba klabu yangu.
Kwa nini Tanzania nchi yangu, Simba klabu yangu?
Tanzania kwanza ni nchi yangu na Simba ni timu ambaye naipenda mimi na naifuatilia sana.
Na wimbo uliandika mwenyewe au uliandikiwa?
Huu wimbo niliandika mwenyewe.
Na uliurekodia studio gani wewe?
Nilirekodia kwenye studio ya wa Tyler. Kuna studio moja hapo Uswahilini. Ndio nilirekodia huo mziki na nikatafuta namba ya mwenyekiti wangu, nikamtumia hiyo nyimbo ili anifanyie promotion ya kupandisha huo nyimbo.
Na vipi mapokeo yalikuwaje kwa wadau na mashabiki wa Simba?
Mapokezi ni mazuri. Nimefurahi kweli. Ndio.
Na YouTube pia upo na mitandao ya kijamii pia upo kule, unatumia jina gani kule?
YouTube natumia Shabani Hamisi. TikTok natumia Shebe Junior ambaye ndo jina nilotumia kwenye mziki. Alafu Instagram pia natumia hiyo hiyo Shebe Junior.
Bwana sawa. Na kwa namna ambavyo mambo yalivyokuwa, labda challenges zilikuwa vipi wakati wa kutunga wimbo wako huo kwa ajili ya Simba hiyo?
Challenge ilikuwa kubwa sana na kwa kweli nimepambana sana kutengeneza nyimbo ili yani kwa kuwaridhisha mashabiki.
Na wewe ulijishikashika mwenyewe au kuna baadhi ya wadau walikushika, management tunazungumzia?
Kuna mtu mmoja msanii ndo alinishika na kunipa nguvu kidogo.
Anaitwa nani huyo?
Huyu jamaa anaitwa Araliza.
Naye ni wa hapa hapa?
Na yeye ni wa hapa hapa. Chorus yeye ndo kapiga kwenye hiyo chorus.
Unaweza ukatupa kionjo kidogo ili mashabiki ambao wanatutazama hapa bwana waweze kujua kwamba mwamba bwana, mwamba ni mtu kweli kweli. Tupe kidogo, tupe kidogo bwana, angalia kule.
Tanzania nchi yangu, Simba klabu yangu, oh, oh, oh. Oh, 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 oh.
Simba klabu kubwa barani Afrika, nafasi ya 5 wanangu, hakika inatisha, pinzani wanaona gele lingoma kwetu haina kwere, nachezaga mpira na sio segere, kwa Mkapa tokagi mtu nadhani unajua. Ukitaka kunijua muulize Mwarabu, damu yangu nyekundu, mimi mshabiki wa Simba, fainali lazima kufika na nangu wa Simba. Hii Simba ndani natisha, nje natisha, Afrika natisha, Mo anatisha, Betway anatisha, Jeruta anatisha, viongozi anatisha, benchi natisha, usajili unatisha, wanangu wa Simba say oh.
Bwana sawa. Na hii hapo ni video umetoa video au bado?
Video bado sijatoa.
Lakini bwana ngoma kali hii bwana.
Ndio kabisa.
Ngoma kali na ngoma kali sana. Kwa hiyo uliandika mwenyewe ngoma hii bwana?
Hii ngoma nimeandika mwenyewe. Ndo nikaenda kurekodi.
Na yote kwa yote ni kwa sababu wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba.
Ya.
Na vipi mwenyekiti alipokeaje hapa Bwire Ismail Mustafa?
Namshukuru kwanza mwenyekiti kwa kunipokelea vizuri na kunipa sapoti kubwa.
Kwa hiyo support ilikuwa ni kubwa sana.
Sapoti ilikuwa kubwa sana na namshukuru sana.
Na unaiona wapi ngoma yako hii hapa kabla ya kutoa ngoma nyingine, labda ngoma yako hii hapa ya ambayo umeweza kuitambulisha hapa, unaiona wapi?
Hii ngoma naiona mbali sana. Na natamani ingetokea siku moja na mimi mwakani kama kutakuwa na nafasi nikafanya hata show moja Simba Day.
Bwana Ahmed Ally anakutazama hapa, inabidi upambane ili bwana aone kweli bwana mdogo huyu kidogo ana kitu.
Kwa kweli nitapambana sana.
Bwana sawa, na Simba wanacheza kesho, vipi unaitazamaje?
Mchezo utakuwa mgumu maana tunaenda kucheza nao ni wagumu kwa sababu wao wanataka kujionyesha kwamba na wao ni wakubwa au kujionyesha kwamba na wao wanaweza kwa sababu ile timu Nsingizini ni kwamba wao na wao wanataka kujulikana kwa sababu ukicheza na Simba unatengeneza jina. Ukitengeneza jina na kuna wachezaji moja moja ndani yao watatengeneza jina, kwa hiyo watapambana kwa ujumla ili kutengeneza jina na rekodi yao nzuri ili kusajiliwa wachezaji, kuchukuliwa na timu zingine. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Tutapambana.
Bwana umetisha sana bwana.
Asante sana.
Unaitwa Shebi?
Naitwa Shebe Junior.
Shebe Junior.
Yeah.
Wanakucheki pale YouTube pale Shebe Junior.
Yeah.
Lakini pia ukisearch muziki wako pia wanaupataje kwenye zile platform nyingine nyingine zile?
Jina ndio hiyo hiyo Shebe Junior. Ukiandika Shebe JR Theatre Analyzer unaukuta kabisa.
Bwana umetisha sana.
Amina sana.
Bwana mwenyekiti, sisi kwa kumaliza na wewe bwana, hongera sana kwanza.
Yeah, asante.
Chuma bwana kweli kweli.
Yeah, ni vijana na wanapokuwa wanahitaji support haina haja ya kuwawekea kinyongo ama kuwakunjia roho, kwa sababu Simba ni familia na lazima uungane na kila mtu kwa ajili ya kuisupport Simba Sport Club. Na kuna mwingine ataisupport kwa kuimba kwake, kuna mwingine kwa kucheza kwake, kuna mwingine kwa kila namna ambayo kila mtu ameamua kwamba kuwa shabiki wa kuweza kuisupport Simba anatumia njia gani ya kuweza kuisupport Simba Sport Club, kwa sababu ni familia na sisi tunawapokea wanafamilia wote ambao wanakuwa wanajumuika na Simba Sport Club. Na labda nikukumbushe tu wadau ambao pia wanapenda kujiunga na tawi la Simba duniani, ya tuwakaribishe pia ya kwamba kama unataka kujiunga ukaribie ndani ya Simba duniani ili tuweze kufanya mikakati na michakato mbalimbali pale yanapokuwa yanatokea mambo mbalimbali ya Simba Sport Club, huo unapata taarifa ya awali kabisa kwa ajili ya kuendelea mbele zaidi kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Kwa hiyo wana Simba ambao bado wapo nyumbani, wengine hawajajua ya kwamba jinsi gani wanaweza akasapoti Simba Sport Club, sisi kama tawi la Simba duniani tunawakaribisha na tutakuwa na mambo mengi sana ya, nadhani kuna mipango mingi sana ambayo tunaiandaa na mikakati mingi sana kwa ajili ya kuenda mbele zaidi na sisi tunawaambia wana Simba wasilale na hakuna unyonge katika hili na msimu huu kwa ipo idhini ya Mwenyezi Mungu naamini ya kwamba kuna furaha zaidi na zaidi tutazipata kutoka Simba Sport Club na tunaamini ya kwamba tunaenda kuondoa na kufuta kabisa ule unyonge ambao ulikuwa umeshatokea kwenye misimu kadhaa ambazo tulikuwa tunapoteza makombe. Na ni mapema mtu anaweza kaona, lakini sisi huwa tunaona tu ya kwamba dalili ya mvua huwa ni mawingu, ya, na sisi tunaamini katika hilo. Na huu msimu unaweza kuwa ni msimu wa maajabu na ambao tunaweza tukatengeneza vitu vikubwa na vikubwa na vikubwa. Ili hizo historia zikukute ndani ya historia, lazima na wewe uungane na watu wa kihistoria ili muweze kwenda kujenga historia. Kwa hiyo tunaamini katika hilo na tunaamini katika mwana Simba yoyote ambaye anahitaji kujiunga, sisi tumkaribishe, na kama Easter pale atatucheki Simba Duniani iko pale page yetu, na anaweza pia akaja kufuatilia pale mahojiano ya kwamba jinsi gani na nini. Nadhani Godson mwenyewe uta collaborate pale ya ili mambo wadau waweze kuona ni jinsi gani tunavyofanya mambo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana ya kwenye platform zetu nyingi watatupata, kama mimi Bwire Ismaili anaweza kanipata ya pale Facebook. Kwa hiyo tuwakaribishe wadau wote na mawasiliano nitawapa ni 07 69 81 86 59, 0769 81 86 59. Kwa hiyo tuwakaribishe sana na kesho tuenjoy mpira mzuri, na tunaamini katika ushindi ya kwamba kesho tutapata ushindi mkubwa na mambo yataenda vizuri kabisa.
Bwana sawa, huyu hapo ni Bwire Ismail Mustafa, mwenyekiti wa tawi la Simba duniani, lakini pia Shebi Junior ambaye ni mwanamuziki. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson, endelea kutufuatilia bwana. Simba wanasema kwamba kesho lazima ushinde, lakini pia tuzitakie kila laheri timu za Tanzania kwenye mechi za kimataifa.